Hujambo na karibu wewe mwanamichezo mwenzangu. Hii ni Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi nikukumbushe tu usiache kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, baada ya kuchezwa kwa michezo kadhaa ya viporo, tayari kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu ya Tanzania wamefanya marejeo ya michezo hii ya viporo na kisha kuja na adhabu kwa yale ambayo yameenda kinyume na kanuni pamoja na taratibu za ligi kuu ya Tanzania bara. Tuanze na nani? Tuanze na Young Africans ambao katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, klabu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake watatu kuonekana kwenye eneo la vyumba vya kuvalia kuelekea mchezo huo kinyume na taratibu za mchezo. Kama unakumbukumbu vizuri, mchezo huo uliweza kutamatika kwa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini pia mchezaji wa kikosi cha Young Africans Kibwana Shomari amepigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akiondoa taulo ya mlinda mlango wa klabu ya Mashujaa uliokuwa limewekwa pembeni mwa lango wakati wa mchezo huo ukiendelea, jambo ambalo linatafsiriwa kuashiria imani za kishirikina. Adhabu nyingine ambayo Young Africans imeweza kuwakuta ni kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Klabu ya Young Africans pamoja na Dodoma Jiji wote wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kurejea kiwanjani kwa ajili ya kuanza kipindi cha pili cha mchezo, jambo ambalo lilisababisha mchezo huo kuweza kuchelewa kuanza kipindi cha pili kwa zaidi ya dakika 7. Na hapo hapo pia mchezaji wa kikosi cha Young Africans Clement Mzize ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akiondoa taulo ya mlinda mlango wa klabu ya Dodoma Jiji lililokuwa limewekwa kwenye lango la klabu hiyo wakati wa mchezo huo, jambo ambalo linatafsiriwa kuashiria imani za kishirikina ambalo ni kinyume kabisa na taratibu za ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hao ni Young Africans. Kwa upande wa Simba Sports Club, wao kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Selemani Matola na kocha wa viungo wa klabu ya Azam wote wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuongoza vurugu zilizotokea dakika chache kabla ya kumalizika kwa mchezo huo, jambo ambalo lilisababisha waonyeshwe kadi nyekundu. Hapo hapo Msimbazi pia klabu hiyo ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji kiwanjani wakati na baada ya mchezo huo dhidi ya Azam FC. Na pia Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia kwenye eneo la kuchezea baada ya mchezo huo kumalizika na mkutano na wanahabari ukiwa unaendelea katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini pia tena Simba wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake ambao wametambuliwa kwa msaada wa picha za jongeo zilizosambaa mitandaoni kuonekana wakimwaga vitu vyenye asili ya unga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wakati wachezaji wa kikosi hicho wakijiandaa na mazoezi. Tukio hilo liliweza kufanyika siku moja kabla ya mchezo huo na linatafsiriwa kama vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za ligi kuu ya Tanzania bara. Bana, hayo ndio marungu ambayo Simba pamoja na Young Africans wameweza kukutana nayo kutoka katika bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara kutokana na kwenda kinyume na kanuni pamoja na taratibu za ligi kuu. Hii Wolves Sports Media, asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo niseme karibu sana na usisahau kusubscribe.